Michezo ya bonanza inatajwa kuvunja ndoa za vijana wengi wa kata ya Basutu wilayani Hanang mkoani Manyara, na hili limeibuka wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga, wakati akizungumza na wananchi wa kata hiyo, na mmoja wa wananchi kusema vijana wengi wamekuwa wakikimbiwa na wake zao, na yeye amekuwa msuluhishi wa kesi nyingi ambazo chanzo chake ni michezo hiyo ya bonanza pamoja na pool table.
Mimi kwa jina naitwa Ali Bakari Haoga. Lingine ni swala la bonanza na pool table. Pool table na bonanza imevunja nyumba za vijana, zinachezwa usiku, wake wa vijana wameolewa. Mimi nimefanya kesi nyingi sana, kesi nyingi sana, japo ni jambo la biashara, kwa nini kusiwepo na muda? Hizi ndio kero zetu. Moja ni ya ratiba, bonanza na pool table.
Ili swala la bonanza, swala la bonanza, hivi tuulizane vijana, maana nyie vijana mkipata bando, mkikopa bando, mnakwenda Facebook, mnaitukana serikali we, lakini mtu akikupa 10,000 unakwenda kubeti. Hivi 10,000 huwezi kwenda kununua kambale pale ukaanza kuuza mtaji wa biashara? Kule kwenye betting kule nani anawapeleka? Si mnaenda wenyewe pia? Mngekuwa mwendi zile betting huku zinge nani kuwepo, wasingeendelea kuziweka, wasingezifungua huku. Jihurumieni na nyewe wenyewe basi. Kwani vitu vingine mpaka mtu awe anakushikashika akili na kutikisa tikisa hivi utafikiri chupa ya chai? Unapata nini kule kwenye tu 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 da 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 tu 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 tu, maana na wanajua jinsi ya kudanganyana. Hapo sasa hivi sasa hivi natema, sasa hivi natema, wanakuja wanaweka. Wake zenu mzee amesema hapa hawapo. Wameondoka. Akili zenu zote zimehamia kwenye kubeti. Wanawake hawataki stress nao. Si ajabu wameondoka pia wakiwa na vihela vyao wametoka kwenye vikoba pia mnawaibia, mnakwenda kupea kwenye beti. Lakini taratibu zikoje? Wanapewa na leseni za kufanya kazi asubuhi na mchana? Yaani mchana na usiku.
Hapana, kwa siku za
Wanatakiwa kufunga saa ngapi?
saa 3 usiku
Wanafahamu hivyo?
wanafahamu, kwa sababu vile vibali.
Wananchi hawataki, wanasema huko hawafungi saa 3. Wanafunga saa ngapi huko? Kuna kesha. Kuna kesha. Kwa hiyo kama wanakesha ni kosa. Wenye viti wa serikali za mitaa si wapo? Tunao. Wanaona hivyo pia. Hilo sasa umesema wewe, mimi siwezi kulisema. Usitie ubani. Wenye viti wa serikali za mitaa walikuwa viongozi wetu wa kwanza kwanza kutusaidia kukemea, lakini pia kuonyesha wapi kwenye shida ili watu waweze kuchukuliwa sheria hatua, kwa sababu watumishi wa serikali tuko wachache. Ndio maana huko kwenye kona kona zetu huko wako ambao wanatakiwa kufanya kazi kwa niaba ya serikali, wakati DC hayupo, RC hayupo, DED hayupo. Afisa biashara ni mmoja, wa michezo ni mmoja, anafanya kazi halmashauri nzima. Ndio maana nimesema pale mwanzoni kwamba watendaji kata na tarafa, msikojiongeze nyewe wenyewe mkajiactivate. Mimi nitakuja nitawaactivate alafu mtanuna. Mjiactivate wenyewe na mfanye kazi. Hizi ni karaa ndogo ndogo sana. Kama wananchi wamekaa kwenye kikao rasmi, kikao chao rasmi, na wakakubaliana kwamba hao watu wasifungue kwanza, kwa sababu madhara ni makubwa jamani, taifa linapotelea bure. Vijana wataka kufanya kazi. Mtu mzima tangu alipozaa mtoto anamlea mpaka leo mtoto wake mkubwa ana miaka 33. Na vijana pia hawana hata huruma. Hivi wewe miaka 32 33 bado uko nyumbani kwenu na kazi ya kuvizia hela mama yako chenjo ndio kupeleka kwenye betting, una akili wewe? Hata kujitegemea hamtaki. Mnakwepa majukumu. Wazazi wenu wakiwa wana miaka 25, 26 umezaliwa wewe. Na anakutunza wewe mtoto na anatunza na mkewe.
Wewe sehemu unakaza kudunga dunga tu, kila sehemu umezaa. Na kutunza watoto hutaki. Unaishia kwenye beti na kunywa vile vya kwenye vichupa vile mnatia kwenye mifuko ya suruali hapa nyuma. Mmejitoa fahamu kabisa. Mnahisi mko New York. New York wanafanyaga hivyo. Tazameni hiyo taratibu. Wewe mzee wewe. Wewe bwana michezo, kakamatane na mwenzako wa biashara. Waambie nimewapa hiyo kazi. Na mkishaifanya mwende mkaripoti bwana mkurugenzi. Mkurugenzi ukisharipotiwa umwambie huyu mama hapa anipe taarifa. Mimi napenda taarifa. Na nakumbuka zisipokuja ujue nitawafuata. Sawa? Na wapeni wiki hii.
Sawa.
Kwanza mniambie hapa kuna beti ngapi? Nataka kujua leseni zao na vibali vyao watu wa betting. Ambaye hana kibali nataka nijue kishachukuliwa hatua. Sina mchezo kwenye hilo. Nataka taarifa kamili.
Sawa.
Alafu huyo nunda huyo, huyo nunda huyo mnionyeshe.
Sawa.
Wewe nifikishe tu niambie mama, wewe kaa kwa nyuma nyuma niambie mama, na mwana yule mwenye kijani yule, yule ndio nunda yule.
Sawa.
Alafu subiri mwenyewe nimwendee kaka kaka kaka. Atajua kama ajui. Acheni watoto wa wenzenu wafanye vizuri nani maisha huko wapate hela.